Kuna mtu anaitwa best couple au msimamizi wa harusi,
Kupiga simu yake hata ili. Bwana harusi haili, bibi harusi haili, simu zote zimekwisha.
lakini hiyo kazi ina changamoto zake.
Ile kitu ya mwisho ninaona, sababu ilikuwa ni kama saa 11, 12 hivi, ninaona akiniaga hivi, kulikuwa kunanyesha.
Jioni. Can you imagine wewe ni best couple, lakini siku ya kuamkia harusi mke wako aweze kufariki na anasubiriwa kusimamia harusi, unaweza ukafanyaje?
Kaambia Kariuki, kuja hapa. Mimi already Mungu amenibariki na watoto, mke wangu amepumzika. Wewe unaiona sasa safari. Nataka kukubless.
Na hii ndiyo testimony yake. Karibu sana, naitwa Paul Kagi na leo katika studio niko na mgeni ambaye amekuja, ambaye ni Reverend John Kinuthia, ambaye testimony yake kusema kweli uisikize kwa makini, ni kwa sababu lazima itaweza kukutia moyo mahali. Sitaki kusema kile ambacho amekuja kutuambia kwa sababu mambo ni mengi zaidi. Kwa hivyo karibu sana, na tunapoendelea basi nitakupatia nafasi pia kama uko na testimony hapo nyumbani ungependa kutufikia, nitakupatia nambari ya kuweza kuandika SMS ukiniambia unaitwa nani, uko wapi, na kama uko na testimony nitaweza kukufikia mahali popote pale ulipo. Vile vile tuko live katika mitandao yetu yote ya kijamii, MBCI TV Official, na bila shaka kama testimony imemalizika unaweza ukaifuatilia baadaye. Karibu sana mchungaji Reverend John Kinuthia katika Uhalisia kwa siku ya leo.
Asante. Asante sana.
Yes, asante kwa kuja, na dhani kabla tuendelee, kwanza kabisa ni kukaribisha rasmi katika kipindi hiki na ujihisi uko nyumbani.
Asante sana.
Najua una testimony ambao bila shaka nataraji itaweza kuhimiza watu wengi, lakini mwanzo tu tuweze kukufahamu. Kwanza tufahamishe ulizaliwa wapi, umelelewa wapi, na labda the foundation of your Christian life imekuwa namna gani?
Asante sana Bwana Kagi. Ni heshima kubwa kunipokea mahali hapa. Nimetamani kama labda siku moja ningekuja na nikaweza kutoa ushuhuda wangu. Sababu tumetembea na Mungu sana safari hii na nimeona uaminifu wake.
Amen.
Na nikakuja nishuhudie uaminifu wa Bwana kwamba wale wanaomngojea Bwana hawataaibika. Kuna lile neno ambalo limenihimiza sana katika Zaburi 20, Psalms 25 kwamba wale wanaoliita jina la Bwana hawataaibika.
Amen.
Mimi nimekuwa nimekiliita jina la Bwana kumtegemea, na leo nakuja kushuhudia kwamba sijaaibika.
Amen.
Kwa hivyo mimi naitwa Reverend John Kinuthia Mwangi. Nilizaliwa pahali inaitwa Thayo Bahati, Nakuru. Na baba yangu aliitwa Mwangi Mashanga, na mama yangu Eunice Wagari. Tulikuwa na mama mdogo alikuwa anaitwa Efrasia Wanjiru. Kwa hivyo baba yangu alikuwa ni baba wa wake wawili. Tukasaliwa tukiwa wanne, mama moja na wanne mama mwingine. Kwa hivyo zote tulikuwa nane. Na nikalelewa tu kama wale vijana wengine. Wakati ule mama yangu ndiye alikuwa mfuasi wa kanisa la AIC.
Your mom now.
My mother. Baba yangu sababu alikuwa hivyo, alikuwa tu ni mtu tu anapiga kamuratina yake pale, wazee wanakuja kunywa kamuratina yake pale, na kwa hivyo alikuwa hapendi mambo ya neno la Mungu. Mimi nikamfuata mama yangu, tukaenda kanisani na nikafundishwa mambo ya Sunday school na mambo kama yale yote sababu ya mama yangu. Baadaye sasa katika ujana ujana secondary school na nini, mtu anapotea kiasi. Na kwa hivyo baadaye yule msingi vile neno lasema kwamba umfundishe mtoto zile njia nzuri, hata akiwa mzee hatapotea.
Yes.
Kwa hiyo sababu nilienda katika Sunday school nikafundishwa yale mambo, baadaye nikarudi kwa kishindo katika wokovu wa Bwana.
Ukiwa bado kijana.
Nilikuwa kijana, nikaokoka nilikuwa kijana, nikampenda Mungu sana, nikatumika Mungu sana. Lakini kwa sababu baba yangu alikuwa ananisema huu ni ujinga, nimefuata akina mama sitasaidika. Pia wewe kijana umefuata akina mama utasaidika namna gani? Na nilikuwa nimejazwa na Roho, nasikia niko na nguvu za kwenda mbinguni. Hata namhubiria injili alikuwa hataki. Na nakumbuka Bwana Kagi, nilikuwa pale katika lile kanisa, nilikuwa chairman wa youth. Niko na kibali sana kanisani.
Wow.
Ninapanga camps zote, lakini mimi singeenda camp.
Mbona?
Sababu mzee alisema ukienda hakuna kurudi hapa. Hii tutaki ati uende siku mbili tatu na kuna shamba na mambo ya kufanya.
Hawezi kuja hapa. Kwa hivyo nilikuwa nasipanga zote na bado inakuwa hivyo. Kwa hivyo sasa ikawa ni hivyo.
So ulikuwa unapanga hizo mikutano zote za makrusade nini nini, unapanga vizuri, lakini hauwezi ukahudhuria.
Singehudhuria.
Wa.
Hata nakumbuka wakati wa Youth Saturday, tukienda kupanga Saturday na kuna kazi nyumbani, nilikuwa napitia kwa mishegei kwa shamba. Nabadilisha nguo huko ili nitoke na nguo nzuri. Sasa huko hakuna mtu amejua. Tena nikienda kwa youth narudia huko, baba anasema nilikuwa tu kwa shamba. Na sasa imekuwa ni hivyo.
Ah.
Sasa maisha ikaendelea hivyo na ikawa hivyo. Sasa nikasoma pale St. John's Primary School, nikaenda Jomo Kenyatta Secondary School, nikafanya my O levels mahali pale.
Oh. Mm.
Sasa nikaingia katika ukulima. Kwetu ni kuzuri, kuna ukulima, nikaingia katika mahali ya farming.
Ni mahali ya farming. Mm.
Yes.
Okay, sasa umekuwa mkubwa sasa, umekuwa kijana, umeingia katika mambo ya kanisa na mambo hayo, na kama kawaida kijana pia akiendelea mbele huwa anafika wakati unahitaji kuwa na familia.
Yes.
Kuliendaje hapo?
Sasa hapo ndio kulikuwa maneno Bwana Kagi.
Mm.
Sababu nilipotaka kuwa na familia na nilioa nilikuwa na miaka 29 years.
Ulikuwa na 29 years.
Nilikaa tu baka nakumbuka baba yangu akasema hataki watu wanaitwa hawa wafia hawa fathers. Siku saa fathers hapa nataka hivyo, sababu ni kupeleka tu injili na kuendelea mbele.
Anaona ni kama ufikiri kuoa.
Siku kuoa mpaka na changamoto.
Eh.
Sasa lakini mimi nilikuwa naamini Mungu sana kwa ndoa nzuri. Na nilikuwa naomba Mungu anipatie mke mzuri ambao hatutaibika, yule ametoka kwa Mungu.
Ah. Mm. Yes.
Na nilipomuomba Mungu katika tu neema yake akaniletea mpendwa wangu anaitwa Miriam Wambui.
Mm. Wow.
Miriam Wambui.
Wow. Mm.
Tukapendana na yeye. Na ule wakati wetu hata upendo kuonekana msichana ati mnapendana, hii ilikuwa si kitu ati muonekane. Ni kitu tu inakuwa ni mimi nilikuwa wa AIC, huyu alikuwa full gospel.
Okay. Na yeye pia alikuwa ni wa kanisa.
Alikuwa ni wa kanisa, ametembea kwetu.
Mm.
Sasa tumependana hivyo na tumesikia ni Mungu kabisa. Nilikuwa naambia Mungu aninenee na nikaona ameninenea.
Eh.
Na nikamwenda nikamuuliza, sasa wewe kuna kitu mimi nasikia Mungu ananiambia.
Mm.
Sijui kama unasikia hivyo. Nikampatia 2 weeks. Kama anakuambia hivyo nitakuja hapa.
Mm.
2 weeks nikaenda kaniambia hata Mungu ameninenea.
Yes.
Ilikuwa ni ile mambo ya kumtegemea Mungu, Bwana Kagi.
Mm, kweli. Mm.
Sasa nilipomwambia hivyo nikamwambia aende kwao.
Mm.
Tusio zinaonekana kwao ni Gilgil. Na mimi nilijua, nisema kitu kimoja. Wewe Mungu ndio unajua ni nani atakuja kufit katika maisha. Wewe unajua.
Yes.
Nakungojea wewe unielekeze kwa yule.
Mm.
Sinakwambia sasa huyu aliletwa kutoka Gilgil akaja katika maeneo ya kwetu.
Mm.
Na ndio sababu niliomba Mungu. Na akaja na tukashumbiana na akawa ni mke mzuri.
Mm.
Kwa hivyo Mungu ako na mke mzuri. Na najua kila mtu ya wake ni nani na ako wapi.
Yes. Kweli.
Yeah.
Sasa baada ya hapo?
Sasa baada hapo nikamwambia aende arudi kwao Gilgil ili tupange mambo ya harusi.
Mm.
Bali kulikuwa na shida, nikakuja nikaita mkutano. Baba yangu, mama yangu mkubwa, mama yangu na mama mdogo. Nikawaita mkutano. Nataka kumuoa na ni harusi ya kanisa.
Haya.
Baba alisimama akasema hataki ujinga kama huo.
Ah?
Sababu nilikuwa kijana sina pesa. Sikuwa na pesa lakini nilikuwa naamini Mungu sana. Nikamwambia hataki mambo ya harusi. Nichukue mlembo, nilete kwa dhingira pale, alafu hiyo mambo ya harusi ni baadaye. Na nikamwambia hivi, baba, Biblia inasema hivi, wazazi wataweza kupatia kila kitu, lakini mke mwema anatoka kwa Bwana.
Kweli.
Na Mungu amenipatia mke mwema, na ni sharti niende katika njia zake Bwana.
Mm.
Katika madhabahu niende kanisani.
Unawaambia hapo hapo.
Hapo hapo. Na baba amekasirika amesimama. Na hiyo mkutano ikaisha. Akasema sitaki hiyo na ikaisha. Nakwambia nienda hapo nikilia sana. Sasa namna gani? Mungu, msichana wa watu nimemwambia arudi kwao na baba amekataa.
Mm.
For the first time katika maisha yangu Mungu alininenea.
Mm.
Alininenea.
Vipi?
Alisema, nilisikia sauti tu akisema njia zako zimefunguka. Hata sikujua ni njia gani.
Ah.
Sababu I was frustrated. Baba amekataa harusi, siwezi fanya jambo lingine.
Mm. Mm.
Nikasikia hivyo. Nikakuwa convinced kwamba mambo yangu ya harusi imekuwa vizuri.
Mm.
Mungu atapitia njia yote hapo, labda niende haraka kiasi ili afanye jambo lake litimie. My grandmother akaaga.
Grandmama.
Tukaenda mazishi.
Mm.
Pale baba akaita mkutano. Akasema baada ya mazishi, my brothers, akasema njooni hapa.
Mm.
Huyo kijana aliniambia anataka, amepata msichana na anataka kuoa. Na saa hii mpange date ya kwenda Odhoni kule mambo ya dowry. Sasa now here I'm telling you, I was crying.
Aya.
Hata sikunena nika, how God umeanza na haraka namna gani? Tukapanga hapo hiyo harusi, hiyo mambo ya hiyo mambo, na tukaoa. Kwa hivyo 1995 4 tukawa naenda kanisani katika ndoa na nikaoa mke wangu anaitwa Miriam Wambui. Yes.
Oh, nice.
Yeah, good.
So sasa mmeanza maisha ya ndoa, alafu baadaye kwa kifupi tu mlijaliwa na watoto?
Ya, maisha ya ndoa tukaanza na tukajaliwa na watoto wa nne. Na katika hiyo hali ya ndoa sasa baba alienda na kaka. Kuna kitu moja nimesahau Bwana Kagi, ni vizuri kutaja hapa. Wakati nilikuwa ninamwamini Mungu na mpenda Mungu, nikaambia Mungu kama ingekuwa ni vizuri baba yangu asitoke dunia hii kama hajasema kweli nimeokoka uliniita.
Aha.
Na wakati mmoja akiwa mgonjwa hivi nyumbani, mchungaji akaja wangu na akamhubiria na baba akaokoka.
Wow.
Akaokoka baba yangu.
Aha.
Na kukawa na amani ile boma. Na akaja kanisani akasema yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana. Kuna wimbo inaimba ya Kikuyu. Joshua na watu wake watamtumikia Bwana sababu ya ule wokovu na mambo gani.
Kweli.
Alipokuwa amelazwa hospitalini alikuja akasema mimi nimeamini kuna wokovu. Tulimlaza pale na ndugu zetu na tukamnasi vizuri na akatoa testimony. Vijana hawa wangu ni wale wameokoka kabisa.
Wow.
Sio wale wa Mande, na wamenituza vizuri na wameokoka wanaenda mbinguni. Na wamefanya niokoke niende mbinguni. Tukabarikiana hivyo na ikawa ni mzuri sana.
Wow.
Kwa hivyo baada ya hapo sasa nimeoa, nimepata mke. Mungu sasa ule mwito wa kwenda katika chuo cha Biblia ukawa.
Bado ukiwa umeoa sasa.
Baada nilikuwa sasa nimeoa, kuna Reverend sasa ni bishop wa ETK anaitwa Reverend Elijah. A great friend of mine. Sasa naye alikuwa ameenda chuo cha Biblia na ameona mwito ndani yangu. Na katika ile hali nilikuwa nafanya kazi so humble tu. Nikusoma, nikwenda boarding, nikaona hiyo ni ngumu. Akaja akatumwa na Bwana. Akaniambia, wewe umeitwa na utoke uende katika chuo cha Biblia. Na hapo ndipo utakuwa na rest. Ilikuwa ni story kubwa, mambo ya finances na nini. Nikaenda Ukaba Bible College Ukambani, nikaenda kule. Nilikuwa sasa niko na mke na watoto watatu wanasoma. Nalipa school fees, ninawafeed na mambo mengi. Mwito ni mwito Bwana Kagi. Pale Kambani.
Ukaenda mpaka huko.
Sasa pale nikitoka shule vijana wanataka school fees na ma uniform. Sasa nikaenda pale, huyu mke wangu alinisimamia sana nyumbani, watoto, kulima shamba na kuona kwa mambo yote yamekuwa mazuri.
Yeah.
Nikamaliza 4 years na nikatoka pale na nimehitimu katika chuo cha Biblia.
Yes.
Na nikakuja sasa kuanza huduma.
Oh.
Nilipokuwa nakuja kuanza huduma, tukua pale tukawa na Nancy. Nancy alikuwa ni deskmate katika chuo cha Biblia.
Aha, aha.
Nancy Mwangi ni deskmate. Kwa hivyo alikuwa ananiita daddy. Mimi ni mzee, huyu ni msichana. Tunakaa pamoja, alinifanya mimi ni baba yake. Na akaenda kwa akasema nimeona daddy.
Okay.
Nilikuwa namuhimiza na kumweka kama mtoto wangu. Nilikuwa pale kuna kijana mwingine naye bado pale akaona mrembo mzuri. Kwa hivyo nikitoka tu kwa break nakuta kiti yangu kimekaliwa na mtu hapa. Ninaona pale kuna kitu kinakuwa. Sasa wakaniambia baadaye hapa kuna kitu inakuwa na kuna kitu inakuwa hivyo. Na ikakuwa tu mapenzi. Na basi mimi nikamaliza mbele yao. Tukamaliza na Nancy, yule kijana akabaki. Naitwa Reverend Kariuki sasa. Ni pastor huko Ngong.
Oh.
Anafanya kazi Nairobi huyo.
Nairobi, eh? Wow.
Sasa walipopanga mambo ya harusi, ikawa sasa nitakuwa best couples. Best couple wao na mke wangu huyu Miriam. Na sasa hiyo mambo tukapanga, tukapanga, tukapanga yote ya harusi yao. Ikawa kwa sababu harusi ilikuwa kule Ngong AIC, na kwa kina msichana ni kule Karau, Ol Kalou. Sasa tuende kupare Ol Kalou on Thursday. Tupange mambo yote pale, nipatiwe mimi bibi harusi sasa, ili tuende karibu na Ngong, tutoe msichana karibu na kanisa kule Ngong.
Yes.
Niyo mambo tukamaliza yote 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 yote. Na hapo kuna kitu moja Mungu anajua sana. Kuna katoto katu kalikuwa 3 years. 3 years, ka last born, 3 years. Na mama yake walikuwa wanapendana huyo mtoto hapa kwa hapa.
Uh-huh.
Akasema tusituende na yeye. Nikamwambia huyu kijana ataharibu harusi ya wenyewe, sababu atakuja tu kwa nguo zako hapa na ni kwa harusi. Na pale tumwache nyumbani for the first time, sisi tuende harusi. Na tukapanga hiyo maneno, akuwa shingo upande. Sasa tumeenda pale Thursday na tumepatiwa msichana, nimepatiwa.
Sasa bibi yangu na bibi harusi na bwana harusi na driver ambaye alikuwa ni mwenye hiyo gari na mama ambaye alikuwa wanaenda kwake wajiandae
Wanaenda Ngong sasa.
Ngong. Sasa walikuwa na gari ya La 4. Sasa wakaenda Thursday na mimi nitoke hapa Saturday asubuhi sana twende katika harusi. Sasa bwana Kagi, nakwambia mambo ni mambo. Tukaachana. Ile kitu ya mwisho ninaona, sababu ilikuwa ni kama saa 11, 12 hivi, ninaona akiniaga hivi, kulikuwa kunanyesha.
Jioni.
Kipanda gari akiniaga hivi.
Oh.
Na usalimie Mboro sana na umpatie, umnunulie kakoko, kasoda. Hiyo. Na ananiambia niende haraka sababu nilikuwa naenda mbali na wao bado wako kwa gari. Tukaachana. Tukafika nyumbani, ikafika saa naongea na simu saa 2, naongea nao na simu saa 3 tukaenda kulala. Nikaambia watoto wacha tupigie mama simu tusikie amefika wapi.
Yeah.
Kupiga simu yake hata ili. Bwana harusi haili, bibi harusi haili, simu zote zimekwisha. Mimi mara moja nikajua kimeumana. Kuna kitu kime happen. Na kwa sababu sikuwa nataka watoto wajue, nilikuwa na wasichana wawili wakubwa, alikuwa msichana wawili na kijana. Nikaambia waende walale. Nikabaki bwana Kagi nikijua kuna mambo matatu ama mawili yata happen. Either kuna accident ime happen, bibi yangu atatoka pale awe mgonjwa, ama ameenda kuwa na bwana. I expected hayo mambo mawili. Sikulala usiku saa 9 wachungaji walijua. Wachungaji tunafanya walijua, watu wengi walijua, wakakongamana pahali na nikaona gari imekuja kwangu saa 9 usiku. Sikia mlango unagongwa, sikulala.
3 a.m.
3 am. Sasa wanakuja, wanashindwa wataniambia nini. Sasa nikaenda nikakuta nyumba kama hii imejaa wachungaji na nikajua already things are not good here. Nia pole sasa kulikuwa na accident saa 3 na bibi yako ameenda. Bwana Kagi, sijawahi pata pigo kama lile nilipata siku ile. Lakini nikakumbuka maneno ya mtu anaitwa Ayubu. Mambo yalipoisha akasema nilikuja hapa bure na hivyo ndivyo nitatoka. Basi kawa ni hivyo, nikaumwa sana. Sana sana Bwana Kagi. Na sasa ile kitu kingine ilikuwa inaletea shida ni kwamba tulikuwa tunaenda harusi Saturday. Na we are the best couples. Na sasa huyu sasa msichana alikuwa olewe naye amepata accident kubwa, ako unconscious, akaenda pale AIC Kijabe Mission.
Oh. Na hiyo ni Friday
Sasa ni hiyo Thursday na usiku.
or Thursday.
Sasa na Friday sasa asubuhi ameenda Kijabe, amelazwa pale. Na ndiye anaenda kuolewa kesho Saturday.
Saturday.
Bibi yangu wako mochari pale kunaitwa Naivasha. Lakini Mungu ni Mungu. Kijana huyu ambaye ni Reverend alikuwa pale mbele na driver, hakuguzwa. Hata karama ya kutoka damu hakuguzwa. Yule mama alikuwa nyuma yake naye hakuguzwa. Walitoka hivyo mzima mzima. Sasa sasa bibi yangu alikuwa nyuma ya driver. Na huyo bibi harusi alikuwa hapa katikati. Kwa hivyo bibi harusi alikuwa amewekelea na amelala bibi yangu mkono hivi. Kwa hivyo ile alifujwa, huyu mkono wake alifujwa yote na uso pande hii. Na ikawa ni hivyo. Sasa mimi nimeenda mochari, nimeona bibi yangu. Lakini Mungu akaniambia already wewe uko na watoto na Mungu amekubariki nao. Kuna mwingine alikuwa aende aoe na apate familia na bado wako hai. Nikaenda mpaka huko Kijabe. That Friday now. Walikuwa wananiona wanashindwa wataniambia namna gani. Nikamwambia Kariuki kuja hapa. Mimi already Mungu amenibariki na watoto, mke wangu amepumzika. Wewe unaiona sasa safari. Nataka kukubless. Tupange saa hizi. Another best couples because the wedding is tomorrow. Na lazima it happen. Tukapanga hapo hapo hapo. Na ikawa ni hivyo. Madaktari nao ni wazuri, wakaweza kumdress na kumpanga yule sasa Nancy kutoka sasa pale na waende harusi.
Bi harusi.
Lakini kulikuwa na mpango mbaya wa shetani. Walipo sasa toka tena katika sasa ward ndio waende katika highway, ile gari yao tena ikatoka mguu. Na ile imemtoa pale kwa ward.
Ile unatoka nayo na hey.
Na huyu sasa ako hapa anashikiliwa. Ikatoka mguu na nini? Tena akawa unconscious. Katika highway kuna mama alimuona, aliona kuna shida, wakaenda kwake wakaakisha moto, akawa revived. Na sasa ikafika Saturday, akaenda harusi akiwa na bandage. Anafanya harusi ameketi chini. Na kutoka hapo immediately anarudi ward.
Baada ya harusi
Baada ya rudi ni kama 30 minutes
ikafanywa haraka, akarudishwa ward.
akarudishwa ward. Sasa ndio hasa aendelee na matibabu. Na hasa ikawa hivyo, na mimi nikapanga mazishi ya bibi yangu. Na ikawa hasa ilikuwa hivyo. Na hilo jambo lilikuwa jambo kubwa sana Bwana Kagi. Yeah.
So wakati wa hiyo harusi, wakati ambapo wewe sasa ulienda harusi kama nani?
Mimi sikwenda harusi.
Oh, wewe hukuenda?
Sikuenda harusi. Sasa mimi naenda kupanga mazishi ya bibi yangu.
Okay.
Na sikwenda harusi. Niliwabariki tu waende tu wafanye harusi yao na watafute mtu mwingine. Lakini kwa certificate ni mimi nitasign tu sababu nilikuwa nimesign. Unajua pale awali. Wakawa na best couples wengine wakaendelea.
Wow.
Yes.
Asante sana.
Yes.
Nataka basi tuchukue mapumziko mafupi.
Okay.
Nataka tujue baada ya hapo maisha yako iliendelea namna gani.
Okay.
Kwa hivyo basi, mpenzi mtazamaji, unatazama kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo. Tuko na Reverend John Kinuthia ambaye anazungumza nasi kuhusu maisha yake ambayo ameishi na vile ambavyo Mungu amemshindania katika maisha haya. Tutachukua mapumziko mafupi, tutakapokuwa tukirudi basi atatueleza kutoka hapo kulienda namna gani. Kipindi cha Uhalisia kinarejea baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Alright, na karibu tena katika kipindi cha Uhalisia, na tuweze kujua baada ya hayo yote maisha ya mchungaji John Kinuthia iliendelea namna gani. Mchungaji, harusi imefanywa, haukusimamia harusi, mke amefariki, umemzika, umebaki na familia. Kutoka hapo kulienda namna gani?
Kutoka hapo maisha yangu ni kama ilipata giza tu mara moja. Kwanza nilikuwa mchungaji na makanisa mawili.
Aha.
Na mke wangu ameenda, na mimi ndio huwa nahimiza watu na kusika watu wapendwa. Na sasa mimi nimepata lile janga. Sasa washirika walikuwa wanashindwa watanihimiza namna gani. Nakumbuka watu walipokuja mara ya kwanza kuniona walipotea. Sababu wanashindwa hao wataniencourage namna gani. I'm the pastor. Jambo hili limenipata ikawa ni hivyo. Lakini vizuri Bwana Kagi, katika hii niseme kwamba my bishop anaitwa Bishop Kingori wa Nakuru area, na mimi ni mchungaji wa kanisa la AIC Mwariki hapa Pipeline. Ni vizuri kujua hivyo ndio watu wangu wajue niko hapa. Kwa hivyo ilipoendelea hivyo, sasa nimebaki na wasichana wawili na kijana mmoja, na vijana wawili.
Yes.
Na ikawa hasa ni shida kubwa sababu walikuwa wanasoma, wote wanasoma.
Walikuwa class gani wa kwanza?
Alikuwa wa kwanza alikuwa form 3, wa pili form 2, na kijana alikuwa class hapo 6.
Okay.
Yule mwingine mdogo kabisa alikuwa 3 years.
Okay.
Na ni vizuri tukumbuke kwamba unaona vile Mungu alifanya mambo yake. Huyu kijana tulikuwa tuende na yeye, waende na mama yake kwa gari. Tukamwacha cha nguvu. Angekuwa katika ile accident.
Yes, true.
Lakini tukasema hivi, lakini sasa ni kijana kwa form 3.
Oh.
Now big kijana mkubwa anaitwa Mburu. Ni mkubwa sana. Sasa baada hapo sasa ikawa hasa nimekuwa na big challenge. Niko na makanisa mawili na niko na mambo yale ya kawaida. Na bibi yangu nilimpenda sana. Tulipendana sana sana. Nikaona kama dunia imefika mahali pale. Lakini jambo moja nikaambia watoto wangu, tulikuwa tunaomba Mungu atuandae sababu ya unyakuzi. Siku moja atakuja. Na mama ameenda. Si tushangilie tuseme Mungu umefanya vile ulipanga na sisi tupange. Na basi tukakubaliana hivyo. Kuna kitu moja ya uaminifu wa Mungu sana. Msichana wangu the second born alikuwa ni mtu ambaye wale wanaanguka shule tu. Alikuwa na mambo yanafanya anakuwa na stress anaanguka. Ninaletewa hapa nini mambo mengi. Sasa nikamwambia wewe Shikusu, kama unaanguka tu kuona kitu kidogo sasa sijui mama yako sasa mazishi itakuwa namna gani. Tukubaliane hapa na tuombe. Tuta celebrate mom na hakutakuwa na stress na tuangaliane kwa macho. I'm telling you God is faithful.
Wow.
Kutoka hapo yule msichana sasa ni mwalimu kule Murang'a, hajawahi kuwa na kuanguka tena, na tangu hiyo hata katika mazishi hiyo yote hakuanguka, hakuwa nini, hata
Toka hiyo time. Wow. Wow, wow.
tukakubaliana hivyo na ikawa ni hivyo. Sasa tulipo sasa endelea Bwana Kagi, pale sasa mbele alisema mimi singependa nioe sababu sasa unajua mtu anaona kama Mungu amemleta down. Nimeoa kanisani, mambo yote nimefanya, Mungu umeniita, nimetoka, Nihubiri injili. Sasa huyu mama ndio ananiangalia sasa mara moja Mungu hiko namna hiyo. Kwa hivyo kuna pahali mtu anakoswa na Mungu.
Yes.
Nikakwasika sana. Nikakwasika sana. Na unajua mchungaji akiwa sasa hana mke ni challenge kubwa sana.
Yeah.
Nilikuwa na motorbike na mimi ni mkarimu. Nikiona mtu tu na hata kwa mfua, wewe panda hapa nikupeleke pale. Sasa hii tena nikibeba mtu wa mtu sasa hiyo mambo mengi. Sasa a friend of mine, Reverend Elijah again, Bishop now wa ETK, akaja akaniambia, mchungaji, hawezi kaa hivyo. Tuamini Mungu afungue mlango mwingine. Ni vizuri kubali.
Yeah.
Na nikakubali sana, na tukaomba Mungu. Niliomba Mungu jambo hili na Mungu akanipatia kutulia na kukubali sana. Nikaambia Mungu, sasa mimi nimeachwa, huyu ameenda na amepumzika. Sasa nimeachwa, Mungu najua kuna mke mwingine wangu. Ulipanga haya mambo na mimi niko hapa ambapo watu wanaoana. Nilimpenda sana Miriam. Mungu, si kuna Miriam mwingine na umuongezee ka plus. Nilikuwa nasema hivi, kaneema kengine kazuri. Ni mzuri lakini umuongezee kaneema kengine kazuri. Na kwa hivyo na nikasema zamani nilikuwa ninaenda kwa wasichana nikiwa kijana, hata siku nataka unaona msichana hawa. Sasa mimi ni mzee na sijui ni kina nani wanataka watawazia wapi?
Utaanzia wapi?
So I trusted my bishop, Bishop Elijah, akaniambia tunishika mkono, mtumishi wa Mungu.
Yes.
Na ilikuwa ni story kubwa. Tukaenda pahali, baada ya kuomba nikamkuta sasa bibi ambaye nilimuoa. Tuko na 10 years in marriage, naitwa Esther Wanjiru Gikaru Kinuthia.
Wow. 10 years.
10 years plus 1, 11 years.
Leo
11 years.
mumekuwa mkiishi namna gani?
Oh my, nakwambia Bwana Kagi, kuna pahali ningetaka nisi. Hapa kuna watu wanaogopa sana. Hii mambo ya marriage nyingine, akienda utaoa, watu wanakuambia watoto wataenda namna gani, hii mambo familia itaharibika. Mimi nilimwamini Mungu. Sababu najua katika ndoa kile kitu kinafanya ndoa isisimame ni kujipenda. Wewe unaoa bibi akusaidie tu, alee watoto wako, na wewe kufu wewe.
Yeah.
Na nikaambia Mungu sio hivyo. Ningependa niwe bibi ambaye nitampenda, atanipenda, tulee watoto wetu pamoja.
Yes.
Unajua niliambia Mungu namna gani? Mimi naenda na imani sana Bwana Kagi. Nikicelebrate 1 year, mke wangu kwenda kuwa na wewe, unirudishie mke mwingine. Na akanipatia Esther, my lovely wife, na tuko na watoto, tunafurahia sana, tunashukuru Mungu.
Yes. Sasa huu mwingine mna watoto wangapi?
Huyu mwingine tuna watoto. Sasa ako na watoto wake wawili na mimi niko na wangu wanne, tumeleta hapa, we are 6.
Wanaishi namna gani?
Wanaishi vizuri. Watoto wangu wakinitaka kunifikia wanapitia kwake. Wako very close pale. Unajua kuna kitu nilimwambia kimoja, na huwa tunacheka sana. Nilimwambia mimi nilipata ule upendo wa kijana na hiyo, na hasa hiyo upendo ni kama iliisha. Sasa kuja unipendee haka katoto kamewachwa kako na 3 years. Upendo wangu kapatie kale na utakuwa umenipenda.
Yes.
Lakini that lady, my wife is amazing.
Wow.
Kumbe upendo unakuwa, upendo unakuwa. Sababu upendo ulikuwa, watoto wangu na watoto wake na sisi. Ukija mahali pale, sipokuwa nikwambie kulikuwa na bibi mwingine, huwezi kubali.
Huwezi jua.
Huwezi kubali. Sababu tulikuwa ile misingi kwamba si muoi ati anisaidie. Tunaoana, tufanye makusudi ya Bwana, nimpende asikie vizuri na mimi hivyo, na twende mbinguni pamoja.
Yes.
Tunashukuru Mungu, tumefurahia sana. Yes.
Na maybe support ya huyu mke mwingine mambo ya ministry.
Mke huyu mambo ya ministry hapo kulikuwa na kachangamoto kiasi, sababu yeye alikuwa ni mshirika wa kawaida tu, na sababu alikuwa ni single mother. Kwa hivyo unajua single mother wataki kuingia sana, na kaa pale nyumba, kanisa ikiisha anatoka. Na jambo moja aliniambia, wewe ni mchungaji, wachungaji watu wanakaa na wachungaji namna gani? Nikamwambia usijali, mimi ni mchungaji, nitakusaidia usimame. Usimame na usijali. Kwa hiyo kubali tu na uwe na imani, nitakusaidia usimame.
Yes.
Na akaja akiwa na uoga mwingi sana na nini, tumeenda ameglow.
Wow.
Last Sunday ndiye alikuwa na preach pale AIC Mwariki.
Wow, beautiful.
Anahubiri mahali pale, powerful sermon. Sasa amekuwa vizuri na anamenisupport sana katika ministry hiyo. Yeah.
We thank God.
Yes.
Na najua kuna vitu ambavyo umezungumzia.
Yes.
Labda kuna watu ambao wanapatikana katika hali yako. Mtu labda amemwaminia Mungu kwa familia, familia ndio hii, lakini along the way kama maisha yako anaachwa aidha na mke ama na mume.
Yeah. Okay. Yeah.
Na inafika mahali pia kwa sababu ya hali ya kimaisha anahitaji kuwa na familia nyingine.
Yes.
Sijui unaweza kuambia watu hao namna gani?
Okay.
Is it workable?
Ni very workable. Inafanya kazi sana. Na watu huwa wanaogopa. Na ndio nimesema nikuje hapa katika hii studio niseme inawezekana.
Yes.
Imefanyika kwangu na wale watu wananijua wanajua hivyo.
Mm.
Hata watu wengi leo watajua ati ni mke wangu ni wa pili.
Mm. Mm.
Leo kwa hii program.
Ah.
Inafanyika kazi. Lakini shida ni kwamba ni kitu muuliza Mungu na kuenda na Mungu na kutojipenda. Na kutojipenda.
Yes.
Si nimekuambia nilikaa 1 year.
Mm. Mm, kweli.
Hivyo hapo. Na nikaona kuna changamoto sana.
Mm.
Sababu time especially kwa wanaume, na niliona hivyo, men are limited.
Mm.
Especially kama mimi niko katika ministry, nahitaji mtu wa kutusaidia katika huduma.
Yeah.
Na kwa hivyo mtu asiogope. Lakini uende kwa macho ya kiroho.
Yes.
Mwambie yule Mungu atanifaa, unamjua, niongoze kwa yule.
Mm.
Na umpatie upendo tu. Umpatie tu upendo, sababu ni give and take. Upatie bibi yako upendo, naye atanyenyekea, atakutii.
Yes.
Na unajua Mungu aliumba tu ikiwa hivyo.
Mm.
Ndani yangu tu naweza kupenda, ndani ya mke wangu ataweza kunyenyekea, sababu ni kitu tu iko ndani ya watu. Lakini kama wewe ni orphan omega, unajua men, yeye ni mwisho na mwanzo pale tu. Uzungukwe tu pale tu, hadi mtu akusunguka, kuna mtu akusunguka mtu. Yeye ako na yake, na yako na yako, na mnapendana vizuri, na inakuwa ni hivyo.
Yeah.
Nakumbuka bibi yangu huyo akiniambia, hata nililia machozi, akihubiri tena ya AIC Kabatini. Kasema mimi nilibarikiwa kama Manoa, kama sijajipanga. Unajua Manoa aliitwa kabla kama hajajipanga. Kwamba Mungu amenipatia pastor kama huyu, mzee kama huyu.
Yes.
Nikasikia, oh my God, nimeachieve. Nilikuwa nataka that testimony kutoka kwake.
Mm.
Na ikawa ni hivyo. Kwa hivyo inawezekana, it's workable. Na mimi ni mshuhuda wa ile, na ningetaka kuambia watu wasiogope. Bora tu wawe na Mungu na wasijipende.
Yes.
Yes.
Hiyo story yako ya yote, this family na hii familia kule nyuma, baba yako nini, mambo haya yote katika maisha yako ya Ukristo, na ulikuwa na mwito tu wa kumhudumia Mungu.
Yes.
Ni kitu gani ambacho labda baada ya mambo haya yote leo unapoketi mahali hapa umekuja kujua ambacho hukujua hapo nyuma kuhusu Mungu?
Wow. Hiyo ni sorry umeniuliza, hata hiyo umefanya vizuri kuniuliza. Bwana Kagi, hii safari ya mbinguni kukua tunakuwa. Na mtu tunaenda tukijua Mungu vile tunaendelea kuendelea. Mimi mke wangu alipoenda wa kwanza, kuna kitu moja nilijua. Hakuna mtu wa mtu. Sisi wote ni mali ya Mungu, na Mungu akipenda mtu atauliza mtu.
Yes.
Sababu uliza Mungu, hata huku nipatie sign, unamchukua huyu. Kumbe hata mimi ukinipenda hakuna kitu kubwa. Ni mali yako umefanya. Na kutoka hapo mimi naishi siku moja. Naambia mtu nitakupenda leo, nitakubariki leo, nitakufurahisha today. Sababu kesho sijui kama niko na kesho. Na hiyo ndio maisha.
Hakuna mambo ya kusukuma kesho.
Hadi kesho. Naambia my wife, I love you today. Unataka nini leo?
Oh.
Sababu kesho si yangu. Nilijua hivyo. Nikajua sisi ni watu wa Mungu, anafanya naye sawa sana mapenzi yake, na tuishi siku moja, tufanye mapenzi ya Mungu siku hiyo moja. Na nimeishi na hiyo.
Kuna mahali Bible mchungaji anazungumzia kuhusu kama una nafasi ya kutendea mtu wema
Tenda leo.
leo, usimwambie akuje kesho.
Usingojee kesho. Kesho. Hao kesho si yako na hujui kama uko na kesho.
Mm.
Leo ndio utatenda mema.
Yeah.
Hiyo ni kitu moja hiyo nimesoma. Na nimesoma kitu kingine kwamba katika mambo yako ya maisha yako, wewe ndiye una steering ya your life.
Yes.
Katika hii ndoa ya pili, kama ningesikiliza watu singeoa.
Mm.
Singeoa.
Watu walikuwa wanasema nini?
Oh, watoto hawa watabaki, sijui tumeona wapi, sijui watu wameteseka, mambo wameteseka. Nikausiwa uoga sana.
Mm.
Lakini nikasema ni my life. Wewe unaniambia hivi unaenda kwa bibi yako. Nilikuwa naambia watu, wewe tunaenda hivi unaenda kwa bibi yako. Mimi sasa hapa sababu ya watoto nabaki mahali hapa.
Mm.
Nilipokata kauli, hata sikutaka hata opinion ya watoto. Ni kuwapatia information. Sasa nimepata mama mwingine na tutaenda kukutana na watoto wake na wangu, tukutane tukule pamoja na iwe hivyo. Si ati ni kitu tunajadili. Unajua kitu ya kujadili na huko na maisha yako, hilo nilikataa. Wakakuja tukabarikiana na imeenda hivyo. Wale watu walisema hivyo ndio wananipigia wakasema, oh my God, mchungaji, Mungu amekubariki. Barikiwa sana.
Wow.
Kwa hivyo mimi hivyo hiyo nimeona hivyo.
Mm.
Yes.
Sasa kuna wachungaji wengi ambao wanapitia changamoto nyingi katika huduma yao, especially wakati ambapo kuna mvurugano katika jamii.
Yeah. Yes.
Inaweza kuwa labda mtu umepoteza mke kama wewe, ama mke ameenda akamwacha katika huduma, ama labda wanakorofishana na familia yake kule nyumbani.
Yeah. Okay.
Sijui kama katika huduma yako, because umekuwa mchungaji kwa muda, hawa wachungaji wetu naweza kuambia nini?
Ni pole sana kwa sababu hiyo ndio ilivyo. Kuna shida labda katika ministry. Lakini Bwana Kagi, nitawaambia tu wajipe moyo tu na mtegemee Mungu.
Yes.
Na kanisa inaanza nyumbani. Kanisa ni pale nyumbani.
Nyumbani.
Kanisa ni nyumbani. Kule tunaenda tukiwa kitu kimoja na watu wanajua. Unajua shirika wanajua kama tuko na amani.
Yes.
Unaweza pale kwenda kuhubiri, unaenda kutetesa watu. Sababu sasa unatoa hasira zako za nyumbani kwa kanisani. Lakini kuwa na ndoa mzuri, na hiyo ni sacrifice. Ndoa ni sacrifice. Mnapendana, mna sort mambo yenu mahali pale, mna sacrifice.
Yes.
Mnapendana vizuri. Mkitoka kule nje basi mtaonekana nyinyi wazuri na mtakuwa kielelezo kizuri kwa kanisa.
Yeah.
Yes.
Pale mwanzo ulizungumzia wakati ambapo ulikuwa pia unataka kufunga ndoa, ulitamani kuoa kanisani, kufanya harusi, na kidogo baba yako akavuruga na hakutaka mambo kama hayo.
Yes. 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 Yes.
Na pia kuna vijana ambao wanakutazama wakati kama huu, labda ndio saizi wako katika hiyo stage, wanataka kufanya harusi kanisani, lakini bado kuna mvurutano mkubwa sana baina ya familia na wao.
Yeah. Okay.
Hata kidogo tu labda wanahisi hapana, kama ni hivyo basi wacha basi nifanye ingine ya chini chini.
Okay. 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 Okay.
Hao utawaambia nini?
Hawa nitawaambia, unajua ile kitu ya kupenda Mungu sana, hiyo ndio shida.
Oh.
Kama unampenda Mungu sana kuliko mambo yale mengine, lazima ufanye mambo ya Mungu. Hata tutakuwa namna gani. Sasa juu sioni kile Mungu amekuwa na wewe, afike pale ya kuacha sababu kuna challenges. Mimi ningeacha Mungu. Baba yangu mwenyewe ananiambia sitaki hiyo harusi, na mkutano ikaisha na akaondoka.
Yeah.
Lakini nikamwambia baba, kama sitafanya harusi kwenda madhabahuni, sitawahi fanya harusi. Na ikawa namna hiyo.
Yeah.
Na hapo sasa baadaye ndio Mungu alinenea, akasema njia yako imefunguka.
Yes.
Sababu nilimngojea Mungu. Nawaambia hivi, be serious na mambo ya Mungu.
Yeah.
Usiende pale tu ati usaidiwe. Mimi Bwana Kagi nilifanya harusi bila shilingi moja.
Hata hivi
Sikuwa na kitu, hata baba yangu alikuwa light. Sababu nataka kufanya harusi kwa hivyo namwekea mzigo. Sababu sina, ni kijana tu, sina.
hataki kubeba hiyo mzigo
Hata sina hata pesa hata ya kupeleka kwa mahari na nini, sina. Lakini niko na imani Mungu aliyeniita nikiwa kijana alijua nitaoa, atanipatia. Hiyo imani ilikuwa juu.
Hauku unaogopa?
Sikuwa naogopa. Mimi nilikuwa najua kuna Mungu mbinguni anaweza yote. Na kwa hivyo Mungu alifungua milango zingine mpaka wakati wangu wa, nakumbuka wakati wa pre-wedding ya kijana mwingine, mzee akasimama hapo, alikuwa anahitajika sana, kuna pesa. Akasema mtu usifanye harusi kama ya Kinuthia. Alifanya harusi bila shilingi moja. Ndio tujue kwamba uko na nini hapa. Sababu nilikuwa na post kama niko na kila kitu. Lakini jua pesa siko na watu.
Yeah.
Wakakuja na tukafanya harusi kubwa sana. Na kutoka hapo katika eneo letu ikaonekana kama Kinuthia amefanya harusi basi kila mtu atafanya. Hiyo month, hiyo tulifanya harusi watu wengi sana. Sababu nilitoa hiyo njia na ikaonekana inawezekana.
Oh.
Yes.
Yeah, because wengi shida yao ni hapo.
Ni hapo.
Hauna pesa, unataka kufanya ndoa yako, hujui ufanye namna gani.
Ehe. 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 Hiyo ndio shida. Kuna kitu moja Mungu anisaidia katika ile upande wa ndoa ile ya kwanza. Mimi nilikuwa na ujasiri kubwa. Nilienda kwa bibi, my father in law, my first wife.
Oh.
Nikaenda kwake tu peke yangu. Nikaenda nikamwambia baba, nimekuja na nimependa huyu msichana wako. Na mimi baba yangu amekataa hii harusi sababu ya mambo ya pesa, hataki.
Yeah, you are very bold.
Na sasa huyu ananiambia wewe ni mzee wa kanisa wa Full Gospel. Nimekuja kwako sababu wewe tutaelewana wawili. Nilikuwa very bold. Hata wanasiona kama ni mimi, tutaelewana sisi wawili. Unajua aliniambia namna gani? Aliniambia ni maombi yangu Mungu amejibu.
Allah.
Sababu nilisema yule atakaye kuja na yule mlango akitaka msichana wangu, hivyo nitafurahi sana na nitampatia.
Huh. Wow.
Akaniambia enda upange mambo yote. Mkuja tindo wasee kidogo na hasa hiyo mambo tupange. Nikaenda nikifurahia.
Ulikuwa peke yako.
Aun. Nikaofisa that daddy. Hata today anampenda sana my father in law. Nampenda sana. You know what happened after that? Wakati tulienda mara ya kwanza, baba akasema hataenda. Kwa hiyo dhoni akasema hataenda. Sababu hataki aibu, alikuwa hataki aibu baba.
Na si ndiye alisema, si ndiye alipanga?
Alipanga huko lakini hakuenda.
Allah.
Alisema muende.
Hey.
Hakuwa anataka aibu. Tulipoenda sasa pale tulikuwa kama pesa kidogo na tukapatiwa harusi. Baba aliposikia tumepatiwa, siku nyingine alitoka kwenda kwa ndugu yake Nairobi. Akapata 10K. Akapitia kule peke yake sasa. Akiongeza pale sababu anaona kuna harusi.
Oh.
Na sasa akaingia hapo na hiyo harusi ikaendelea. Sababu Mungu alikuja tu na akaita wa kila mtu kwa hiyo maneno.
Wow.
Yes.
That is beautiful.
Yes.
Yes, na labda kwa dakika moja tu, katika mambo haya yote labda Sometimes talk about the graces ambazo zinaongoza watumishi wa Mungu.
Yes, yes. It is true.
Maybe what kind of grace do you feel God has been bestowing on you?
Neema Mungu amenipatia neema, na ni neema kubwa. Na mambo yote yanaenda kwa neema. Kwa hiyo tu dakika moja niseme kwamba kwa wakati nilikuwa nataka kujenga nyumba, mchungaji, na sina pesa. Nikaenda mlimani pale kule juu. Na nikamwambia Mungu, nataka mtumishi akija hapa anene mambo ya neema ya nyumba. Kaenda pale nimenyekea, nimefunga. Apostle Kimani akakuja. Najua hapa kuna watu wanataka neema ya kujenga nyumba. Chukua mkono juu. Nikasikia ni yako, ni yangu. Na kutoka hapo Mungu anibariki sana. Kuna neema ya kila kitu, grace hiyo. Kwa hivyo mimi ananipatia neema nyingi sana ya imani. Mimi mambo ya kuamini Mungu kwa neno lake vile amesema, hiyo ndio imedumisha.
Yes.
Faith in Jesus.
Yeah.
Hiyo grace ni nzuri.
Wow.
Yeah.
Tukimaliza kipindi, kuna wale ambao wamesikiza testimony yako yote.
Yes.
Nataka nikupatie dakika moja uweze kuwapatia, labda umekuwa ukitamani kusema kwamba mimi nikipewa nafasi nitahimiza mtu kuhusu hii na hii na hii kutokana na kile ambacho Mungu amenionyesha na mahali ambapo nimepitia.
Yes. Yeah.
So kupitia hii kamera ambayo iko hapa unaweza ukamuhimiza mtu kwa dakika moja.
Yes. Yes. Okay. Asante sana. Mimi nimekuja hapa nitamani nikuje, na Mungu akanipatia mzigo mkubwa sana. Kuna mambo amefanya nipitie na nimemuona, sijawahi aibika. Neno lasema kwamba wanaoliita jina la Bwana hawataaibika, hawataaibishwa. Nimekuja kusema hapo. Mimi ni mmoja ambaye nilikuwa ni labda niaibike kwa kifo cha mke wangu, mambo mengi hapa na pale, lakini leo nakuja kutangaza hapa, wanaomtegemea Mungu hawataaibika. Hata sisi wapendwa, kama uko na changamoto, kuna Mungu mbinguni anajua yote. Labda wazo nzuri ni katika Isaia 54. Utaona kwamba upanue hema zako, na ili Mungu wangu ako na baraka nyingi sasa sana kwako. Kwa hivyo wanaomtegemea Mungu hawataaibika. Mimi nilikuwa mahali hapa pale sijaaibika. Nimehimiza watu wengi sana wakawa na ndoa zikasimama vizuri waliposikia ushuhuda wangu. Hata wewe hautaaibika. Asante sana.
Asante sana Mchungaji Reverend John Kinuthia kwa kuja katika studio za MBCI TV na kipindi cha Uhalisia, na pia kukubali kuja kuzungumzia kuhusu testimony yako. Na basi mpenzi mtazamaji, kipindi kimefika kikomo, natumai umeweza kubarikiwa. Kama unaweza kuwa uko na testimony na ungependa labda tukufikie, basi tumia nambari iliyo mahali pale, sema nasi, alafu ndaweza kukutafuta ili naye pia uweze kuhimiza watu kupitia kipindi cha Uhalisia. Mimi naitwa Paul Kagi. Shalom.